The Bible, God has given us weapons of war in the Bible. Every time one becomes a believer, God supplies weapons of war to fight. Ukikiri ya kwamba nimefanyika kuwa muumini, unatangaza vita. Hilo ni tangazo la vita katika ulimwengu wa kishetani. I want us to look at a few of the weapons. When you become a Christian, remember it is a declaration to the devil that umemwacha. You tell the devil that I have left your camp, I have joined the camp of God, and I want to serve in God's camp. And since they are enemies here on earth, therefore the devil marks you as his enemy. But God has not left us alone. He has given us weapons to fight with while here on earth. And I want us to look at a few of those weapons this morning so that you know how to fight after now. I want to share from the book of Ephesians, kitabu cha Waefeso, Waefeso 6 mstari wa 10 hadi wa 18. Biblia inasema, finally be strong in the Lord and in his mighty power. Verse 11 inasema, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. Wale ambao wanaambiwa mahali hapa ni Wakristo, ni waumini waliookoka, waliompenda Yesu. Why am I saying this? It's because some people say that when you become a Christian, vita yote inaisha. When you become a Christian, vita yote inaanza. Because we have said, to say I believe in Jesus is a declaration of war. Then every time one becomes a Christian, you enter into a fight with the devil. That's why wakati haukuwa umeokoka, ulikuwa kwa mambo yako ya dunia, maisha ilikuwa inaonekana kama ni rahisi. But the moment you say I believe, ile pesa kidogo ulikuwa nayo ikaenda, ile afya ulikuwa nayo ikaanza kuyumba, ile ndoa ulikuwa nayo ikaanguka, because you declared a statement of war against your enemy. Na Mungu hakutuacha bure. God has not left us without weapons to fight. He has left us with special weapons we fight with. I want you to know that the Bible is clear from beginning to the end that here on earth we are fighters. We are fighting. The Bible makes it clear. 2 Corinthians 10 from verse 3, the Bible says, for though we live in the world, we do not wage war as the world does. The weapons we fight with, zile silaha tunazopigana nazo, which means hapa duniani tunapigana, lakini hatupigani vile dunia inafanya nini? Inapigana. We fight differently. Verse 4 says, our weapons, the weapons that we fight with, are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. Hapa duniani ukishafanyika Mkristo ni vita. Ninataka nikuombe hivi, wachana na mambo ya kulialia ya kwamba Mungu umeniona, sasa niko hivi, sasa niko chini, sasa sina pesa, sasa niko mgonjwa. No! Mungu hatakuja kupigana vita yako, wewe ndio utapigana vita yako. Mungu hatakuja kupigana vita yako, wewe ndio utapigana. Anakupea silaha za vita na anakuambia pigana namna hii, pigana namna hii, pigana namna hii. Yale ambayo Yesu amemaliza msalabani ni yale ambayo yalikuwa yanahusu Yesu mwenyewe. So kuna yale yalihusu Yesu na kuna yale yanakuhusu wewe kama muumini. Vita ya Kristo sio vita yako. Ila alipigana ni ile ambayo haungeweza kupigana, na ile ambayo unapigana ni ile ambayo Yesu apigani. Lakini kila mmoja wetu amepewa silaha ya vita kinyume na shetani. Kama hautachukua silaha upigane, utaswagwa tu, utaswagwa tu. Na hata ukilia, do you know that God is not moved because you cry? Kwamba God is not moved just because You are, oh my God, oh my God, oh my God, you know me now. What have I done now? What have I done now? And God is saying, can't you take a weapon and fight? And you are like, no, no, I can't take this. So if you can't take it, God is saying, look around you. I have given you every weapon to fight. Nimekupea kila silaha. The Bible says, resist the devil and he will do what? He will flee. Ya kwamba vita ya kiroho inaendelea hapa duniani, na hiyo vita itapiganwa na wewe na mimi, tutapiga shetani. Kuna mambo tutafika mbinguni siku moja na tutaambia Mungu, mbona hukutusaidia wakati ule tulikuomba, mbona hukutusaidia? Na Mungu atatuambia, niliwapa kila silaha ya kupigana nayo na hamkuitumia. So tutamuuliza, so pale duniani sisi ndio tulistahili pigana, tulifikiria ni damu ya Yesu. Atatuambia damu ya Yesu ilifungua milango ili mupate ushindi mkienda vita, lakini nyinyi hamkuchukua silaha na hamkufanya nini? Hamkupigana. Na itakuwa kilio mimi vile naona. Ndio sababu Biblia inasema vaeni silaha zote za vita ili muweze kupigana na njama za kishetani. So that you can fight the schemes of the devil. Silaha ya kwanza ningependa kunena, you can read that book of Ephesians chapter 6 from verse 10 through 18, but so verse 11 says, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. Verse 12, for our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, against the authorities, against the powers of this dark age, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Sasa, our struggle is against one, rulers, is it rulers? Against authorities. Number three, powers of this dark world. And number four, spiritual forces of evil realms. These are some of our enemies. Hawa wanatupinga. Hawa wanafanya vita na waumini. Na ukiangalia wote, they are not necessarily human beings because they are not flesh and blood. Kama hawa sio binadamu, how do you expect to fight na wao? Kwa kulia, Bwana, Bwana umeniacha, Bwana umeniacha. Utasaidika aje? Because sio mtu utamuona utasema wewe nitakupiga panga. Kindly watu wa Mungu nisikie. The forces that influence your life are unseen forces, but real forces in the spiritual world. The forces that are influencing your life negatively are unseen forces because they are spiritual forces. Ni nguvu za kiroho ambazo hazionekani na macho, lakini ziko na zinakupiga vita.